Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Image ya soka la Maswa jama, mnaiona wapi? Yaani mpira wa Maswa kwa ujumla tu. Tuachane utumishi wa halmashauri, utumishi wa kazi zetu hizi, utumishi wa umma. Nyie kama watu wa michezo, yaani soka letu mkiangalia hivi, kurugenzi miaka 4 si 5 iko pale pale. Mnaona wapi tutavuka kweli hapa?
Kakapo, ndugu mtangazaji, nadhani unajua kila kitu ni lazima kiwe na mipango ambayo itaweza kuifanikisha timu kusonga mbele. Na binafsi naona ni lazima tujikane kwanza, yani tutoke jasho na damu kuhakikisha kwamba timu yetu inatoka hapa ilipo na kusonga mbele. Kwa hiyo sisi sasa kama wadau wa soka tunatakiwa tukutane na viongozi kwa ajili ya kushauriana na kuboresha. Unajua mara nyingi sana viongozi tunapowachagua halafu sisi kama wadau tunawaacha ili tuone watafanya nini. Na hilo ni kosa kubwa ambalo sisi kama wanamasa tunaweza kuwa tunalifanya. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tukishapata viongozi, tunapata timu, basi tushirikishane. Viongozi watushirikishe sisi wadau na sisi wadau tushirikiane na viongozi. Yaani tuone tunamiliki timu. Hapo tunaweza tukafika mbali. Na kwa sababu kwa kipindi hiki naona kuna jitihada kubwa sana za viongozi ambao zinafanyika kuhakikisha kwamba wazalendo ama wadau wa Maswa wanahusika moja kwa moja na timu yao ili iweze kuiboresha kutoka hapa ilipo na kuweza kusonga mbele. Nadhani hilo kubwa ni ndilo ambalo tunatakiwa kutembea nalo kuanzia sasa na kusonga mbele. Yale yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tugange yajayo.
Tugange yajayo. Na huko kuganga tunaganga kweli kweli. Tunasikia wanasema Waswahili wanasema mgaga na upwa hali wali mkavu. Kwa hiyo na sisi pia sasa wadau wa soka wa Maswa inatakiwa tugange kweli kweli na tugagane kweli kweli tusije tukala wali mkavu. Naamini wali ambao sio mkavu huko mbele unakuja. Kwa hiyo cha msingi ni tufanye ushirikiano tu pamoja.
Sawa, tumalizie kaka pale kwamba image ya Maswa kwa ujumla kwenye michezo.
Kwanza kitu ambacho mtangazaji Paul lazima ukifahamu ni kwamba mbuyu, nadhani ufahamu, ule mbuyu unavyoona ulianza kama mchicha na hakuna mambo mepesi unapotaka mazuri.
kabisa,
Lazima mtu upambane, lazima utumie nguvu nyingi, utumie akili, lakini pia mambo yote yanayokuja, kuna kitu tunakisahau. Hakuna kitu kinachokuja kwa bahati mbaya. Mtu unapoona anatumia muda mrefu kufikia mafanikio, ujue ile ni funzo ambayo mtu amepewa aweze kujifunza na ajirekebishe, afikie ile kilele chake cha mafanikio. Lakini mafanikio hayaji hivi hivi. Mafanikio yanakuja kwa kujikana kama alivyoongea Mwalimu Kabengo, na kujitambua. Na ukishajitambua, lakini mwisho wa siku lazima umtegemee Mungu.
Lazima Mungu.
Yeah. Kwa hiyo ndio kwangu kwamba Maswa tutafika, lakini lazima tumtegemee Mungu katika kila hatua ambayo
na.